Uzinduzi wa kampeni za siku 16 za uhamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia yafanyika Isiolo. Gatuzi la Isiolo imeungana na taifa kuzindua kampeni ya uhamasisho wa siku 16 dhidi ya dhuluma za kijinsia nchini. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, kamishna wa Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa Caroline Naikena Lentupuru amesema kwa mujibu wa ripoti ya takwimu kutoka Kenya Demographic and Health Survey, asilimia 43 ya wanawake wanadhulumiwa na waume zao na hata familia.
Kuna statistics yenye according to the Kenya Demographic and Health Survey report of 2022 ina estimate ya kuwa 43% of women have experienced violence by their intimate partners and their family members. Kwa familia ama kwa marafiki wanafaa kuwa watu kabisa yenye tunawaamini, watu wenye tuna feel safe tukiwa na wao, lakini sasa hivi inaonekana ya kuwa tukiwa karibu na wao ama ukiwa hata kwa familia hakuna usalama kwa mama, and that is quite shocking for us, na ni kitu yenye tunafaa kuhakikisha ya kuwa tumeng'ang'ana to end violence.
Bi Lentupuru ameongeza kusema kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa wa mwaka 2016, taifa la Kenya ilipoteza takriban shilingi bilioni 46 na hivi sasa Kenya inapoteza shilingi bilioni 60 kugharamia kesi mahakamani, matibabu na watoa huduma kwa wahanga wa dhuluma za kijinsia, hivyo kuhimiza kila mmoja kupambana na dhuluma hizo.
Kenya inapoteza bilioni 46 to GBV. That was in 2016. Leo hii tuna estimate ya kuwa inaweza kuwa around 60 or even more billion Kenya shillings. Hii ni cost yenye imekalkuletiwa mtu kupelekwa hospitali, cost ya hospitali, cost ya caregivers, cost ya kotini. Hizo zote zikijumulishwa kwa Kenya mzima, GBV tunapoteza kwa sababu ya GBV karibu milioni 60. And that is very, very high. Ni pesa yenye tungetumia kujenga hizo vitu yenye tunahitaji, madarasa, mabarabara na kadhalika. Kwa hivyo kuna haja sana ya kufanya bidii ku reduce GBV ili tuweze kuwa na amani.
Kamishna huyo ametoa shukurani kwa serikali ya gatuzi la Isiolo kwa kuunda sera ya jinsia ya mwaka 2021 na ushirikiano wake na serikali kuu katika vita dhidi ya dhuluma za kijinsia kupitia sera mbalimbali ambazo zimetengwa.
Tunashukuru sana kama commission kwa sababu tunaona bidii ya county government na national government. Tayari Assistant Commissioner aliongelelea juu ya commitment ya president wetu. Alitoa pesa yenye ni ku kickstart campaign against GBV. Na pia tunaona political will ni kubwa sana. The other thing ni kuwa kuna policies enye county government imeunda, like the county of Isiolo iko na Isiolo County Gender Policy of 2021, na tunafurahia sana, thank you so much. Na tunashukuru pia kwa every effort wamesema watafanya hiyo, wamebajetia the rescue center ama safe house, na hiyo yote tunashukuru.
Kwa upande wake, Nura Diba ambaye ni afisa mkuu wa idara ya jinsia gatuzi la Isiolo amesema serikali ya kaunti imetenga sera mbalimbali za kupambana na dhuluma ikiwemo sera ya jinsia, sera ya kuwalinda watoto miongoni mwa sera zingine.
As a county government, we have several measures on this. One, we started with the legal framework. In terms of policies, we have gender policy. Tunaendelea na FGM policy ambayo tunasapotiwa na ActionAid. Tuko na social protection policy iko kwa cabinet stage. Tuko child protection policy iko kwa validation stage. Na this year tunaanza disability policy. Hiyo ndo legal framework ambayo tunaendelea nao.
Bwana Diba ameongeza kusema takriban shilingi milioni 5 zimetengwa na serikali ya kaunti kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha uokoaji wahanga wa dhuluma hizo.
In terms of safe house, ile mulisema tunasapotiwa na Kena, wale wanatengeneza corridor from Isiolo to Modogashe, wanaendelea kujenga hiyo GBV center at Isiolo Referral Hospital, hiyo inaendelea. In terms of rescue center, hata mkitaka muangalie, we have allocated 5 million as a budget. Hata kama budget yetu ni kidogo, as a county government we have committed ourselves and we have allocated 5 million. Na any partner ambaye watatusaidia, let them chip in tafadhali.
Wakati huo huo, Ahmed Set ambaye ni mwenyekiti wa baraza la madhehebu mbalimbali ya kidini gatuzi la Isiolo amewahimiza wazazi kuwalinda watoto dhidi ya dhuluma za kijinsia na kuhakikisha wanawapeleka shuleni ili kupata elimu.
Nawaomba kina mama na wazee ambao wako hapa, tuwalinde watoto wetu, wawe wa kiume wawe wa kike. Lakini kwa sababu ile tunaita uchunguzi imeonyesha ya kwamba wasichana na kina mama ndio wanadhulumiwa zaidi, na kilio ya mama, kilio ya msichana inaenda juu kwa Mwenyezi Mungu haraka sana, na inaweza kutuletea shida. Mama ni pepo ya dunia, sio? Mother is the paradise of the world, and we should give her all the respect she deserves.
Sheikh Set ameongeza kusema baraza hilo linapinga vikali ndoa za mapema, ukeketaji na dhuluma mbalimbali zinazoshuhudiwa na kuripotiwa katika gatuzi la Isiolo.
Niliweka sahihi State House resolution ya kumaliza FGM by 2022 on behalf of elders and religious leaders. We had a national conference in 2019, and I was one of the elders who signed the resolution in ending FGM by 2022.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya uhamasisho la siku 16 dhidi ya dhuluma za kijinsia ni kuungana kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.